Yes, e bwana, nimeona story ni nyingi hapa mtandaoni, maswali yamekuwa mengi pale kwenye comment section. Baadhi ya mashabiki zangu wakiwa wananiuliza maswali ambao pia ningependa kuwajibu hapa kupitia hii video. Nitakwenda kuwajibu maswali ambao wamekuwa wakiniuliza. Wanasema kwamba mbona Amerika wako na nuclear wanatishana tu, mbona wanarushana makombora madogo lakini nuclear hawazirushi kwa nini? E bwana, swali zuri kabisa, nitakwenda kukujibu, lakini kabla sijawajibu wale waliokuwa na comment hivi ama wanauliza swali kama hili, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambao ndio channel tu inayozidi kukuletea habari zote za bongo, za nje, kila pahali, Dubai, huko Amerika, habari zote za kina Iran inazidi kukufikishia hapa. Kwa hiyo basi unapaswa uweze kusubscribe, kulike, kucomment, usahau pia hata kushare. E bwana, pengine hawajui watu hawajui nuclear, lakini nuclear ni kombora hatari kabisa ambalo ukitaka kulitengeneza mpaka uwe makini za hata ukikosea wewe ambao unaitengeneza inaweza kukudhuru na inaweza kukuangamiza kabisa ama kukupoteza ukaweza kufariki. Nuclear iko na madhara sana. Ukitaka kuitengeneza nuclear lazima nchi yenu ianze kutengeneza uranium, kitu fulani, yani kemikali fulani ambayo inajulikana kama vile uranium. Mkishatengeneza hiyo ndio sasa munaita mafundi wa kutengeneza nuclear, ndio mnaanza kutengeza na inahitaji pesa nyingi sana hiyo. Kama nchi yenu haina hela hamwezi kutengeneza kombora kama hilo ambalo linajulikana kama vile nuclear ama atomic bomb. Hili kombora ni hatari mtazamaji, ni kombora ni hatari sana. Nitakwenda kukuelezea hatari zake, hatari za nuclear, sababu nuclear kama unaikumbuka, kama umefuatilia history ama umefuatilia history ama kwenye darasani ulisoma hii history, hii nuclear ndio ambao iliweza kupigwa mjini Japan, Nagasaki huko, ilivyopigwa huko Hiroshima, ilivyopigwa huko Nagasaki upande wa Japan, iliweza kuangamiza watu takribani 200,000. Yani kombora moja tu linaua watu takribani 200,000, yani karibia mkoa mzima ikaweza kuangamiza watu, na sio kuangamiza tu wabali hata walobakia bado wakapatwa na madhara ya kombora hili, sababu hili kombora ni hatari zaidi. Ndio maana unaona wanapigana lakini hawarushi kombora hili, sababu wanajua lina madhara makali, sio madhara ya hapo tu, bali na hata pia ya mbeleni. Ya ina affect kombora, ukipatwa na ule moshi wake tu inaku affect yani mpaka DNA yako. Ndio maana mpaka leo unaona Japan unaweza ukazaliwa mtu mikono imeshikana, yani sio kupenda kwake, bali ni zile kemikali zili affect mpaka DNA yako, yani mwili wako uliafektiwa mpaka kizazi kikaweza kuafektiwa. Ndio maana nakwambia hili ni kombora ambalo ama ni bomu ama ni silaha ambayo ni hatari sana, ni hatari sana ulimwenguni. Ndio maana Amerika huwa inapinga sana, hataki watu wengi waitengeneze, sababu wanajua hili kombora likianguka kwa mikononi mwa watu ambao wanapenda vita, basi watu watakuwa wanafariki kila siku. Ndio maana unaona Amerika inapingana na wale na zile nchi zote ambazo zinataka kutengeneza nuclear huwa zinapingwa sana na Marekani. Sababu unajua ni kwa nini? Hapo nyuma nimekueleza nikakwambia kwamba Amerika ilitangazwa ikawa superpower baada ya vita vya dunia hivyo kupita, ikatangazwa hiyo kwenye nchi zote, hiyo ndo nchi ya kibabe zaidi, nchi yenye silaha kali, yenye kila kitu kikali. Sasa ikapewa juhudi, yani ikapewa kazi fulani kwenye shirika hiyo, ikapewa kazi fulani ya kuchunga wale watu ambao wanataka kutengeza nuclear wasitengeneze nuclear, yani zibakie tu zile zile nchi ambazo ziko na nuclear, zibakie hizo hizo. Na nchi ambazo ziko na nuclear, mtazamaji, ni nchi kama vile Russia, kuna North Korea kwenye yule rais wa kiduku ambaye anajulikana kama vile Kim Jong. Kuna Amerika yenyewe USA iko nayo nuclear, alafu pia kuna China iko na nuclear. Hizi zingine huwa hazina mtazamaji, ni mbwembwe tu, lakini hazina nuclear. Sasa mtazamaji, nishakueleza ya kutosha. Sasa niacha nikueleze madhara ya hii nuclear. Nuclear mtazamaji, ina Ina madhara kama manne. Ni kombora moja lakini ina madhara manne. Madhara ya kwanza, ikipigwa hapa, atakayepatwa na ule mlipuko anafariki papo hapo. Hakuna story nyingi, anafariki. Madhara ya kwanza hayo. Ya pili, yule unajua ukipiga kombora vile, kombora likipiga ile linakuja kama lina moshi, lina moto afu liko na mwangaza. Atakayepatwa na ule mwangaza, ule mwangaza tu unakaushwa, unakukausha na unafariki papo hapo. Kwa hiyo ni kombora ambalo ni hatari. Ya tatu, ule mgurumo wake tu. Mgurumo ule ikipigwa hapa na huko mbali, ule mgurumo ukikupata tu inakutikisa paka matumbo. Unatikisika paka matumbo na unafariki. Ndio maana unaona inaweza ikapigwa sehemu ndogo lakini ika-affect sehemu kubwa sana, watu wengi wakafariki sababu madhara yake ni kama hayo. Madhara ya nne nimekutajia, ya kwanza ni mgurumo, ya pili ni mlipuko, ya tatu ni ule mwangaza ukikupata na ukaosha, ya nne sasa ni ule moshi wake, sababu hili kombora likishapiga huwa linachora kuna moshi unaenda juu kama uyoga vile, unatanda huko juu, moshi huo, moshi mweupe. Huo moshi mtazamaji ni sumu pia. Atakayevuta, atakayepata hewa ikavuta na ule moshi, basi unamwangamiza. Kwa hiyo ni kombora moja lakini linapiga mtu mara nne. Linapiga sana, linasababisha maafa mara nne. Kwa hiyo hapo mtazamaji, kama wewe hautapatwa na mgurumo, hautapatwa na mwangaza, hautapatwa na mlipuko na hautapatwa na moshi, wewe utatoboa, hautafariki. Lakini ukipatwa na hivi vitu vinne ambavyo nimevitaja hapa, basi wewe utafariki, sababu nuclear sio mchezo. Na iwapo kama umepatwa na moshi, kuna muda haufariki, lakini unakuwa hai. Lakini sasa DNA, yani ile DNA ni ile kitu yani tuseme, nadhani sayansi umesoma sana mtazamaji, ama kama hujasoma basi DNA ni vitu fulani, kiungo fulani kwa mwili ambacho kinafanya genes zako zikuwe transmitted kwa mtoto wako. Kwa mfano wewe ni mrefu, utazaa mtoto ambaye pia ni mrefu, lakini unaweza kawa wewe ni mrefu lakini uko na genes za ufupi. Kwa hiyo utazaa mtoto mfupi, zile genes zako ndo zitasambazwa kwa yule mtoto wako. Sasa zile genes zile ndo zikawa affected, zinakuwa affected na huu moshi. Unapata mtoto amezaliwa lakini mkono kama una shida, ni mlemavu. Unapata mtu amezaliwa mapacha lakini wameshikana vichwa. Sana sana mambo hayo yanatokea sana Japan. Sio kupenda kwao, bali ni lile kombora ambalo iliweza kuwapata enzi za vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia mpaka sasa mtazamaji. Sasa wale waliobaki wakaendelea kuzaana, na baada ya kuzaana sasa ile DNA ikawa ishapatwa, ishaharibiwa. Sasa ukaona ndio inakuwa huyu anamsambazia huyu mtoto wake akikua naye yuko hivyo mpaka sasa hivi, yani unapata baadhi ya watu wapo kama hivyo. Bwana, nadhani umeweza kulielewa nuclear, kombora la nuclear madhara yake ni gani mpaka sasa hivi. Zidi kuwa nami nizidi kukujuza mambo mengi.